Debwe Ibrahim Cherehani. Nimeamka asubuhi, nimekaa ndani, wanapita watoto walikuja kutupa taka pale. Walipotupa taka wanarudi, ndio wanabishana, Bonto mtoto, Bonto mtoto. Mimi nikasema kwanza nikae nisikilize. Baadaye anakuja mama mmoja kuniita, twende kaangalie kule pwani. Nikija hapa kweli namkuta mtoto kweli amekwama. Basi mara watu wamekusanyika, nikamwita afisa mtendaji Kalale, akaja kushuhudia. Ndio hivyo tulivyosikia.
Mimi Rukia Rashidi. Kwanza kifupi tu, huyo mwenyewe ambaye aliyomzaa mpaka akatuma mtoto huyo, nadhani hana akili timamu. Kwa sababu gani? Watu sasa hivi wameamka kwa ajili ya watoto. Unanielewa? Mwingine anamaliza dawa, anaweka nadhiri ya kumtafuta kiumbe na ngao mmoja tu ampate, ajue sema kweli mimi na mtoto. Yeye anakuwaje mpaka anashika mimba mwezi mmoja, mpaka anafikia miezi 9, mpaka anafikia unda 10, mpaka anajifungua. Alafu anamnyonga. Yeye kesho atategemea kwamba ataenda wapi? Au kitamsaidia nini? Au maisha yake atakuwaje? Na anajuaje kama mayai yake yako mangapi? Sababu Mwenyezi Mungu alimwachia hilo tu. Yeye leo hivi anamnyonga, anamtupa. Yaani hapo kesho atoke aende akafanya tena zinaa, kama zinaa sijui wa ndoa, sijui vipi. Lakini je, kama mayai yapo ndio itakuwa ndio desturi yenyewe, ndio itakuwa ndio hiyo hiyo. Kama ingekuwa inawezekana huyo mtu angetafutwa, kama inawezekana wenda mtaa, kila mtaa wakajuana, sema hapa ni nani aliyekuwa na mimba, wakamtafuta, akishika akapelekwa kwenye kituo cha kituoni.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara. Leo majira ya saa 3:15 asubuhi tulipokea wito wa tukio la maokozi mtaa wa Kisengule A, kata ya Mikindani, Mtwara Manispaa. Na tukio hilo lilikuwa ni maokozi ya mtoto kichanga ambacho kilikuwa kimetupwa kando kando ya bahari ya Hindi ambayo iko maeneo ya Mikindani. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iliweza kufika eneo la tukio baada ya kupokea wito huo, na tuliweza kuopoa mwili wa mtoto huyo na hatimaye tukamfikisha katika hospitali ya rufaa ya Ligula, ambapo kwa uchunguzi wa awali wa daktari alieleza kuwa mtoto huyo amekwisha fariki dunia. Kwa hiyo hilo ndio tukio la leo lililotokea, lakini wito wetu kwa wananchi pale wanapopata matukio ya aina hiyo, kwa maana matukio yanayohitaji huduma ya maokozi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wasisite kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji itafika eneo la tukio na kuweza kufanya maokozi ya tukio hilo na kufikisha eneo husika. Na nitoe wito kwa wananchi wa Mtwara, kulingana na janga la corona, si kila maiti wanayoweza kuiona wasihudumie, kwa sababu wakati mwingine hawana utaalamu wa nini kimesababisha ama kimepelekea kifo kile. Kwa hiyo ni vyema wakawasiliana na vyombo husika, aidha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao tuna dhamana ya kufanya maokozi, ama vituo vya afya pamoja na hospitali ambao ndio wana dhamana ya kutoa huduma ya afya kwa wananchi wa Mtwara. Kwa hiyo ombi langu ni hilo.